Victor Wanyama, idadi ya waliojitokeza kujisajili kama wapiga kura alikuwa haijaridhisha kwa kiasi fulani. Je, mahakama katika siku ya leo ishaamua kuendelea kwa zoezi hilo au la?
Naam, Rashid, tuko katika mahakama kuu ya Eldoret hapa ambapo dakika chache kutoka sasa tunaarifiwa kwamba mahakama itakuwa inaamua iwapo tume ya IEBC itaendeleza shughuli hii ya usajili au la, kwani kuna Mkenya ambaye alifika katika mahakama hii na kusema kwamba ni haki ya Wakenya waweze kuendelea kusajiliwa. Na Rashid, tuko naye hapa, tuzungumze naye. Ndugu yangu, kwa manufaa ya mtazamaji, unaitwa nani? Nini ilikufanya ukafika mahakamani kuishurutisha IEBC kuendelea kuwasajili wananchi?
Naitwa Patrick Toroitich Cherono. Mimi ni Mkenya mkazi wa Eldoret, Kaptagat, na nilifika koti ku sharti ya iongezwe muda wa kupiga kura kwa watu kujiandikisha, juu vijana wetu wengi hawajajiandikisha kupiga kura. So niliomba serikali na parliament pia na koti pia, na nashukuru koti kwa kunipa hii kupa Wakenya muda wa kujisajili kwa kura. IEBC wenyewe walisema wana fedha. Parliament kuna masharti na sheria katika bunge letu la Kenya kuwapa pesa. So IEBC wenyewe wanatakana kupeana budget yao kwa parliament ili waallocatiwe. Rais mtukufu wa Kenya Uhuru Kenyatta kuna siku alisema tunapoteza bilioni 2 ya fedha katika nchi ya Kenya kwa kila siku. IEBC wanataka milioni 40. Hiyo hatuwezi hata kuongea juu yake juu unaona comparison. So the president mwenyewe anaweza kuseal portal zote ili wa finance IEBC. Hiyo 40 million ni pesa kidogo sana per day, na tunataka katika sheria inaandikwa continuous, yani inaendelea kila wakati. So hiyo kuendelea kila wakati inamaanisha tunataka permanent staffs in the whole country waandikwa kwa kila sub location permanent staff, so that ukipata kipande yako unapata kura yako immediately. So hii maneno ya kusema mass voter registration alafu IEBC wanapewa 1.2 billion na 2 billion inaipewa kwa siku hiyo, na IEBC pia wako na makosa. They have never presented their budget to parliament. Wana appeal to just how they have appealed for funds. Put it in writing, go to court also, even if you are an independent body, go to court. The courts are very fair. Tell the court, please, we need the money.
Naam. Pengine matarajio yako ni yapi ya leo ukimalizia kwa dakika?
Matarajio yetu ya leo ni maombi yetu ya koti itupe muda, watupe ile 90 days kwanza, tukiendelea kujadiliana wakati watu wataandikwa permanent staff na iwewe independent.
Naam. Naam, Rashid, hapa itabainika mbivu na mbichi iwapo kweli mahakama itawapea siku hizo 90 vile anasema, na tutakuja kwenu kuwajuza ni yapi ambayo yameweza kujiri kutoka mahakama haya dakika chache kutoka sasa. Rashid.